Na baadaye tuigawe kwa watendaji. Asante sana Mheshimiwa, hiyo ilikuwa ni asante sana. Baada ya hapo atakuja Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar. Kufuata sasa ni kwa niaba ya waheshimiwa mawaziri ama waheshimiwa mawaziri, ambapo kwa
Timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 chini ya mwenyekiti wake ihakikishe inakutana na wadau mbalimbali ili kukamilisha kazi ya kupokea maoni na kuboresha dira hii yenye kubeba maono ya Watanzania kwa miaka 25 ijayo. Aidha, Tume ya Mipango kama Secretariat ihakikishe inaratibu zoezi la uhakiki wa dira kwa ufanisi wa hali ya juu. Ni muhimu Tume ya Mipango isambaze rasimu hii katika vyombo mbalimbali na kuweka mfumo rahisi wa kupokea maoni ya wadau wote. Hivyo naelekeza viongozi wote na taasisi zote pale wanapohitajika na timu kuu ya maandalizi ya dira waitikie wito kutokana na umuhimu wa dira hii. Nne, wananchi na wadau wote katika nafasi zenu mnahimizwa kushiriki kikamilifu katika kuhakiki maudhui ya rasimu ya Dira 2050. Ni muhimu kuwasilisha maoni yenu kwa njia mwafaka zitakazokubalika na timu itakayoongoza zoezi hili. Rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 nitakayoizindua leo ina ajenda kuu ya mageuzi kwa maendeleo ya kila mtu na kwa taifa kwa ujumla. Kutokana na ushirikishaji mpana wa wananchi na wadau, Dira ya 2050 imejikita katika kuleta maendeleo ya watu. Hivyo dira mpya inabeba matamanio ya kila mmoja wetu na kuzingatia kasi kubwa ya mabadiliko ya teknolojia, uchumi, siasa za kimataifa na mazingira yanayotokea duniani kote. Rasimu ya dira yetu mpya imebeba kauli mbiu isemayo kuelekea taifa lenye ustawi, amani, haki, jumuishi na linalojitegemea, yaani towards a prosperous, peaceful, just, inclusive and self-reliant nation. Kauli mbiu hii ndiyo lengo letu kuu la taifa ifikapo 2050. Kwa msingi huo, hii ni ndoto ya kila Mtanzania kuona baada ya miaka 25 ijayo Tanzania inakuwa ni taifa lenye ustawi, amani, haki, jumuishi na linalojitegemea katika nyanja zote bila kuathiri ushirikiano uliopo kikanda na kimataifa.
Rasimu hii ni ya Watanzania, kwani wameshiriki kwa wingi kuitengeneza. Kamati yangu pamoja na wataalamu tulikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba maoni yote yanawekwa pamoja na kupatikana rasimu ambayo leo hii Mheshimiwa Rais utaizindua. Naomba nikuhakikishie kuwa kamati hii itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu ili kuleta ufanisi na kwa kuzingatia mpango kazi ambao Watanzania wanahitaji kuona katika kipindi cha miaka 25 ijayo.
Tunao msingi mkuu, yani foundation, ambao hapo unaitwa ni utawala, amani, usalama na utulivu. Na hii kwa kweli ndio eneo ambalo tumeliita jiwe la msingi la dira, kwamba bila hili misingi mingine yote itaanguka. Pili, tunazo nguzo kwa maana ya pillars, zipo tatu. Nguzo hizi ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Nguzo ya pili ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii.
Kwa hiyo ushiriki wetu kama Zanzibar tuko vizuri sana, lakini Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako tayari tumeanza kuyaishi yale ambayo tunatamani kuyafikia 2050. Mfano, kutokana na maoni ambayo walikuwa wakiyatoa, umezungumzia namna gani tunaweza tukenda katika cashless economy, na hili ndio jambo ambalo Mheshimiwa Rais umelipa katika mambo ambayo umeyapa kipaumbele hapa Zanzibar, ni kuingia katika mifumo ambayo kwanza itapunguza urasimu, lakini vile vile tutapunguza kwa kiasi kikubwa kuchukua kubeba cash katika mikono.